Simamisha. Anaporudi amechoka, utakuwa pamoja na yeye. Maana katika sisi wa mama utaenda kuingia katika kikundi cha Mothers Union na utakuwa wewe ndio patron wa mama wote. Tunasema tutayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo Mungu akutie nguvu, akusimamishe. Na bwana harusi mtarajiwa, my able reverend, Mungu akutie nguvu, akuwezeshe kumtunza huyu. Haleluya. Amen. Yaani huyu umpende kama vile unavyojipenda mwenyewe. Maana kuna wachungaji wengine tunamuunganisha vizuri, inapofika wakati maneno maji yamezidi unga, anamgota. Mkono wako usiinuke. Vile umemshika, nimeona ukimshika mkono, basi mtembee hivyo siku zenu za maisha yenu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kushukuru mchana wa leo. Nasema Bwana ni asante kwa ajili Bwana ya Reverend Captain Gabriel Piko pamoja na mtumishi wako ambaye Bwana umemchagua akaweze kuwa destiny helper wake katika maisha yake. Bwana Yesu, wanapoanza safari walionana wakafahamikiana, na sasa Bwana wametujulisha ya kwamba Bwana wanataka kuwa kitu kimoja, kwenda kuunganishwa kuwa mume na mke. Bwana Yesu, ninaomba vile walivyowapatanisha, basi upatanisho huo kuanzia leo siku zote za maisha yao. Naomba upendo Baba kwa ajili ya maisha yao, upendo ambao uliweza kumuona kumfungua Biko macho akamwona Naomi, upendo huo udumu katika maisha yao. Na Bwana wanapoanza mipango yao, basi Bwana utembee nao, ianzie kwako na imalizikie kwako. Roho zile huachiliwa kuleta uzito kwa ajili ya matayarisho ya harusi haitakuwa ni sehemu yao, bali Bwana Mungu utafungulisha milango ya mbinguni, madirisha yako utaenda kufungulisha Bwana fedha kwa ajili ya siku ya hiyo iwe kubwa. Maana kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku ya kuoa na kuna siku ya tatu ile ambayo ni ya kupumzisha mili yetu. Tazama ni harusi yao Bwana ya pili katika maisha yao. Naomba Mungu kasimame nao jinsi ulivyosema Bwana, utatembea nao, tembea nao e Bwana kuanzia sasa. Naomba baraka juu yao, naomba ukamilifu juu yao. Pale ambapo hakujakamilika Bwana, basi ukakamilishe, maana wewe Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Nami natangaza kufanikiwa kwao, kuinuliwa kwao, akiwa Bwana ni baba mchungaji, akiwa Bwana anaenda kuwa mama mchungaji, basi Bwana ukatembee nao vile Musa alivyosema, hatatembea peke yake. Let your princess be with them siku zote za maisha yao. Bwana, kuanzia sasa nami natangaza baraka kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Pongezi, pongezi, karibu kwa huduma. Mungu awatende mema. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Asanteni kwa kuweza kufanikisha ibada hii mchana wa leo. Nimeona upendo, nimebarikiwa. Maana kule huwa nakuanga huwa tunaimba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesikia niko nyumbani.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru ni kwa ajili Bwana ya mchana wa leo. Tazama Bwana, watu wako wameingia ndani ya nyumba yako, wameweza Bwana kukutolea ibada na hata Bwana wakakamilisha na sadaka zao. Kwa tendo hilo Bwana ukawakumbuke wanapoenda kuanza wiki siku ya kesho, wiki iliyo mbele yao Baba, tembea nao katika mahitaji yao, katika kazi zao Bwana, na kila jambo analotenda chini ya jua hili. Bwana Yesu ukawe pamoja nao, wasaidie e Bwana, watenganishe na mikosi, roho zinazoachiliwa kuwavaa na nguvu za giza. Bwana Yesu hazitakuwa ni sehemu yao. Natangaza amani yako na nuru yako juu yao Bwana. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wanaong'ang'ana, wanaopitia vipindi vigumu, basi Bwana kutana na mahitaji yao. Hawakufungua midomo yao kunena, lakini wewe uonaye sirini Bwana umeona yale wanayoyapitia, nasi kupitia kwa neno lako Bwana na ibada yote kuanzia mwanzo hadi kufikia kutamatisha, basi ikawe ni baraka katika maisha yao. Na sasa Bwana, amani ya Mungu ipitayo ufahamu wote na akili zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu, na katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kama vile Bwana Yesu Kristo alivyotuambia, alivyotuamrisha, enendeni kwa amani. Enendeni kwa amani. Amen.
Tumshangilie Yesu Kristo. Wimbo wa Kutoka 106. Naomba sote tusimame kuheshimu Mungu ukiwa viongozi wanatoka nje. Naomba sote tusimame. Hii ni Waanglikana. Amen. Naona kuna mmoja pale ameketi Kabonzo. Mwamba wenye imara,
Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo
Because kila kwaya iko na formula yake, lakini neno ni amen. Lakini sasa yenyewe syllabus yenyewe.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Mwokozi. Ni salamu ya nusu.
Seme neema na pendo la Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Kae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Kwani wengine mlikuwa mmemaliza? Haya, tunamaliza tukisema kwamba nendeni kwa amani mkamtumikie Bwana. Haleluya, sifa kwa Kristo.
Na msichokozane.
Wanakamba, kesho mko na ibada.